Miongoni mwa mifumo ambayo imetuletea athari kubwa sisi Waislamu kijamii ni mifumo hii ya kuchagua viongozi isiyokuwa ya Kiislamu, mifumo ya kidemokrasia. Hakuna shaka kwamba mifumo hii si ya kwetu wala si ya Kiislamu, na huwezi kupata hujja la min kitab wala min sunna inakuthibitishia mfumo huu ni mfumo wasiokuwa Waislamu na wameuweka kwa malengo maalumu ya kuwadhuru Waislamu. Maal asaf, mambo haya yametuathiri kiasi ambacho chuki kwa sababu ya vyama na wale tunaowapenda zimeathiri mpaka Uislamu wetu. Wako Waislamu kwa tofauti ya vyama vao na wagombea ambao wanawapenda hawasalimiani kwa kuwa wanaambiwa huyu ni chama fulani na huyu ni chama kile. Wengine si kusalimiana tu, watu wamewekeana shonge na chuki, huyu ampi ajira yule na yule ampi ajira huyu kwa sababu yeye si chama chake. Wengine wamekwenda mbali zaidi, wafikia kupigana, kuuana kwa sababu ya mifumo hii. Jambo hili katika yale niliyoyazungumza, katika zile njama zao ambazo wamezipenyeza, tuusahau Uislamu wetu, na wallahi tumeusahau Uislamu wetu. Uislamu unatezwa kiasi gani katika kipindi kama hiki? Waislamu wanatupa dini yao kiasi gani kwenye kipindi kama hiki? Hawajali kitabu, hawajali sunna, wanaangalia siasa. Na wanasihi ndugu zangu, pamoja na yote hayo, tudumishe mshikamano wa Uislamu wetu, tudumishe amani katika miji yetu. Siasa hizi zisitutoe katika malengo ya dini yetu. Tusiwe sisi Waislamu ndio watu wa mbali, watu wa mbele kwenye shari za wanasiasa, bali wanasiasa wajifunze kwetu amani na mshikamano wa sawa, kwa kuwa dini ya Uislamu kupitia Qur'an na Sunna ni dinul amni wal aman, ni dini ya amani na mshikamano. Mafundisho ya Qur'an na Sunna za Mtume alayhi salatu wasalam yako wazi. Wao wanasiasa waje kwetu tuwasomeshe amani, si sisi Waislamu tusome kwao amani. Nazungumza haya nikisema kwamba Waislamu si watu wa fujo, wanauchunga Uislamu wao na wanathamini amani iliyopo. Sitarajii kwa Muislamu kwamba atakuwa mbele mbele kuvuruga, kuleta mapigano, matusi, dharau eti kwa kisingizio cha siasa. Usichunge heshima za watu, ukamwaga damu za watu, usiheshimu mali za watu kwa kisingizio cha siasa. Wallahi, wallahi alazim, hutokuwa na jibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutopata majawabu ya Muislamu uliyemdhulumu heshima yake, mali yake, damu yake kwa sababu ya siasa. Hutopata jawabu la kukutetea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuhifadhini amani tuliyokuwa nayo, ni rasilimali kubwa kwenye ustawi wa jamii yoyote, hata dini yetu. Kuswali, kufunga, ibada, kusafiri, hakuwezi kupatikana mpaka ipatikane amani katika miji yetu.